Hali inazidi kuwa mbaya Ukraine, ambapo waziri wa afya wa Ukraine Viktor Lyashko ametangaza vifo vya raia 137 na majeruhi 169 ndani ya siku moja tangu nchi hiyo ivamiwe na Urusi. Watu 57 kati ya watu 137 waliopoteza maisha ni wananchi wa kawaida na kundi lililobaki ni wanajeshi wa Ukraine. Wakati vita ikiendelea, Rais wa Marekani Joe Biden alitangaza vikwazo zaidi kwa Russia baada ya kuivamia kijeshi Ukraine na kusema Marekani haifanyi hivi peke yake bali inashirikiana na wanachama 27 wa Umoja wa Ulaya na wanachama wa G7, wote hawa kuiwekea vikwazo Urusi. Vikwazo vilivyowekwa dhidi ya Russia hadi sasa ni pamoja na kuipunguzia uwezo Urusi wa kufanya biashara kwa dola, euro, pound na yen, kudhoofisha uwezo wao wa kushindana katika uchumi wa juu wa karne ya 21. Vile vile Marekani imeziwekea vikwazo benki za Urusi ambazo kwa pamoja zinamiliki takriban dola trilioni 1 katika mali. Anasema tunazuia benki kuu 4 zaidi, na hii ina maana kwamba kila mali walionayo ndani ya Marekani inazuiwa. Joe Biden anaendelea kusema kuwa hana mpango wa kuzungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin. Alitoa kauli hiyo baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kutangaza kuishambulia kijeshi Ukraine. Anasema uchokozi wa Putin dhidi ya Ukraine hautaishia kuigharimu Urusi kiuchumi na kimkakati. Putin atakuwa mtu wa kipekee kwenye jukwaa la kimataifa. Chaguo la Putin la kufanya vita visivyo vya uhalali kabisa dhidi ya Ukraine litaiacha Urusi kuwa dhaifu. Putin ndiye mchokozi. Putin amechagua hii vita na sasa yeye na nchi yake watabeba matokeo ya walichokichagua. Pamoja na hayo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametangaza amri ya wanaume wa nchi hiyo walio na umri kati ya miaka 18 hadi 60 kutokimbia nchi na badala yake wabaki nchini humo. Kwenye tamko lililotiwa saini na rais huyu siku ya Alhamis, amenukuliwa akisema kuwa ili kuhakikisha ulinzi wa serikali, kudumisha utayari wa mapigano na uhamasishaji wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine na vikosi vingine vya kijeshi, uhamasishaji mkubwa unatakiwa kufanyika pamoja na katika mji mkuu wa Kiev na miji yote mikubwa ya Ukraine. Mungu aendelee kuilinda Ukraine pamoja na wananchi wake wote. Kwa updates na taarifa zingine kama hizi, usiache kusubscribe Ngasa Online TV. Jina langu naitwa Rami Ramsey Mshua. Instagram natumia kama Mshua Rami _.